Akitaja hiyo mambo ya mgongo, sema hapo.
Nimesikia.
Vile nimetaja kuna shida ya mgongo ni kweli?
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Mjengo wako ulifikishwa wapi? Umemaliza ama bado?
Bado.
Imekwama tu mahali mjengo wako.
Mahali tu.
Mahali tu, ndio? Na kuna ulikuwa na plan kuweka ka biashara kadogo. Hapo ushaweka bado?
Ndio. Bado, lakini niko nayo.
Una plan kwa biashara uko nayo already?
Na plan. Niko na hiyo plan.
Una plan kuweka biashara? Pikipiki ni ya nani?
Sina pikipiki.
Iko nyumbani?
Sina.
Na kuna mtu akona pikipiki nyumbani anafanya biashara pikipiki?
Mwenye alikuanga nayo alikuwa dadangu, lakini iliibiwa.
Yeah.
Venye alilipwa akasahau hiyo mambo ya pikipiki.
Ilifanya kuibiwa. Sasa unataka kuwekea biashara hiyo ama ni yako?
Nataka kuwekea bibi yangu.
Nataka nikuombee hiyo mjengo ikuwe sawa.
Amen.
Mama yako ako wapi?
Ako nyumbani bado.
Na mama yako? Shida za miguu ni pande mama yako? Ni shida ya miguu ilianza lini?
Ako na miaka mingi.
Alisumbuliwa na miguu.
Eh.
Naona hiyo shamba yenu.
Eh.
Kuna mahali imeenda kuinamia mahali kuna mto. Si ni mto ama ni nini kwa hapo? Si ni chanda.
Eh. Eh.
Chanda iko mahali pale. Shamba imelafika imekuinamia mahali kuna kweli?
Mm.
Eh?
Mm.
Mshaikuwa na issue na hapo. Kuna mtu ashaikuwa na issue na hiyo shamba hapo.
Ilikuwa.
Ilikuwa na ilienda hiyo issue ya shamba.
Mm. Walipelekana hadi kotini lakini ikaisha.
Pesa ni kubwa. Walipelekana na ikaisha.
Eh.
Sasa hiyo shamba mnaifanya ni sahi?
Si ni kulima tu.
Kulima.
Eh.
Okay. Sasa nataka Yesu akuponye sasa hii. Saa hii. Nataka Yesu watoto wako wote wako.
Eh.
Hii ni
Ni mmoja tu.
kutoka mtoto mmoja.
Eh.
Sasa inama. Nataka mgongo ipone. Jesus name. Bas. Natoa huo uchungu right now. Kila uchungu ambao unakusumbua. Out! Sasa nakuponya. Leta mikono. Umepona, tafuta. Tafuta. Hivyo tu imeenda hivyo tu.
Sisikii.
Inama hivi. Hivyo tu Yesu anakuponya tu. Hakuna mambo mingi. Tafuta uchungu kama iko.
Sisikii.
Imeenda.
Eh.
Nyota yako ni kubwa sana brother. Na wewe ni mtu uko na bidii.
Amen.
Lakini katika familia kuna vita. Familia yenu kuna watu ambao hawapendi mkiendelea vizuri.
Amen.
Katika ukoo. Unaelewa?
Naelewa.
Kuna vita kufinyilia watu. Unaelewa hiyo?
Naelewa.
Kile utafanya weka siri. Usitoe siri zako.
Amen.
Fanya siri. Mkifanya vitu zenu wekange siri.
Amen.
Usiambeke kila mtu.
Amen.
Nyota yako ni kubwa sana.
Amen.
Nyota yako ni kubwa. Nataka nikuombee baraka sasa Mungu.
Amen. Amen.
Mungu bariki brother. Umepona na mko free. Na wewe uko sawa mwili?
Siko sawa.
Wapi shida?
Hii shingo kuna siku nimeamuka hapo.
Ngoja. Shingo umefanya nini?
Kuna siku nimeamuka, I think ni last week. Iko na uchungu kabisa kugeuka hivi.
Hata sasa hivi na uchungu. Na ulilala vibaya.
Iko. Sijui nitasema nililala vibaya ama nini.
Hata kulala vibaya Yesu anatoa. Hata hiyo kulala vibaya, ati umelala shingo haini. Yesu, unajua Biblia inasema pale msalabani amemaliza yote. Ile injili ambayo nimekuhubiria sasa hii, nataka nikuonyeshe power ya injili. Nikuonyeshe uwezo wa hiyo neno sasa. Unaelewa? Hawezi kuhubiria ati mamlaka yote alafu nikuache wewe kwenu mgonjwa. Lazima nitakuombea upone. Sasa shingo ilikuwa lini? Imeweka siku ngapi hivi?
Sasa ni kutoka last week. Ile ya kulala vibaya si ni kesho yake tu inakuwa poa.
Sasa iko aje ukifanya unachungu na uchungu?
Yangu ni kama ime extend nikigeuka hivi.
Sasa tutafanya muujiza hapa mtashangaa. Sasa nitapindua shingo yangu. Cheki, nitapindua shingo yangu hivi na niipindue hivi, yako itapona.
Aha. Aha. Amen. Amen.
Petero aliponya na kivuli. Mimi nitapindua shingo yangu hivi na nipindue pande hii. Already nita connect na huo ugonjwa uko kwa shingo. Na nikisha connect basi huo ugonjwa hivyo ndio utaenda.
Amen.
Wewe utabaki hapo na mafikira zako. Yesu Kristo.
Amen.
Niangalie brother vizuri. Unaamini Yesu Kristo?
Kabisa.
Sasa tuangaliane hivi.
Yeah.
Unaangalia vizuri.
Kabisa. Na kuangalia.
Paulo alipeana vitambaa zikaenda zikaponya wagonjwa.
Yeah.
Kitambaa tu kutoka mwili wake.
Mm.
Nataka sasa upone saa hii.
Amen.
Nimeconnect sasa. Wewe utakaa hivi, utapinduka vile napinduka.
Mm.
Nimeanza. 1 2 3. Shh. Tafuta juu. Tafuta.
Kwa sawa.
Usidanganye, tafuta.
Nasikia niko sawa.
Mzee, usidanganye watu. Unaonekana na nyumbani za watu.
Yeah.
Utaonekana kwa maofisa watu saa hii.
Ni kweli.
Angalia. Eh?
Najua nilikuwa nikigeuka hivi lazima niende.
Sasa usigeuke na mwili, geuka na shingo. Mimi sijakushika, nimekwambia nitatumia shingo yako upone.
Kama nasikia tu kwa umbali tu.
Kwa mbali.
Mm.
Eh?
Eh.
Ngoja. Tafuta.
Kuna.
Eh?
Hakuna.
Hizo nguvu zinatokaje kwa shingo au zinaingia kwako?
Mimi hata sielewi.
Umepona? Kana amani brother. Kana amani. Mungu akubariki. Wewe ni mtu mzuri. Chukua namba yako ya simu utapewa hapo. Wewe ni mtu mzuri. Kuna kitu kizuri nimeona ndani yako. Hii tumbo hujapona haraka. Unasikia wapi uchungu?